Taja basi mstari wako wa Biblia. Taja kwa nguvu sasa.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Unasoma darasa la ngapi?
Darasa la ngapi unasoma?
Wapi?
Chekechea. Shule gani?
Wapi?
Gadeni.
Aha, ni international. Unaweza kuongea hata Kiingereza kidogo? Tuongee kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Tupo Kibaha, nimekutana na mtoto mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Sauti kubwa.
Martina Mario Kawaka.
Martina. Unasoma Biblia?
Ndiyo.
Nitajie mstari ambao unaujua kwenye Biblia.
Hosea 4 mstari wa 11 nao unasema, uzinzi na divai mpya huondoa fahamu za mwanadamu. Zaburi 35 mstari wa kwanza nao unasema, Bwana utetee nao wanaoteta nami, pigane nao wanaopigana nami. Zaburi 23 mstari wa kwanza nao unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Malaki 3 mstari wa 8 nao unasema, zaka ni utie kwa Mungu.
Amina. Ah, genius sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea, tupo na watoto Kibaha. Bwana asifiwe. Unaitwa nani? Ongeza sauti. Kathy. Unasoma Biblia?
Ndiyo.
Na nataka unitajie mistari. Sasa utaje kwa sauti wakusikie.
Yohana 3 mstari wa 16 nao unasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie bali asipotee awe na uzima wa milele. Mithali 23 mstari wa 13 naye inasema, usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Zaburi 23 mstari wa kwanza naye inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Zaburi 35 mstari wa kwanza naye inasema,
Kila kitu kapate kuwa ni baraka kwa ajili ya
E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Hosea 4 mstari wa 11 naye inasema, uzinzi na divai mpya huondoa fahamu za mwanadamu. Efeso 6 mstari wa kwanza nao unasema,
Watu wakuone sasa, makampuni iwe ni taasisi, serikali, kwa damu ya Yesu Kristo. Kile umekihangaikia kwa miaka yote ukiwa shuleni, uliona juhudi zako, shauku yako ya kusoma, usiishie hapa.
waheshimu baba yako na mama yako ili upate siku nyingi za kuishi.
Bwana akupeleke kwenye kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Nipo na mtoto wa mchungaji wa Kibaha, mtoto wa kiume jembe kabisa. Bwana asifiwe. Unaitwa natoa sauti, toa sauti. Nataka unitajie mistari ya Biblia. Utakuwa unasoma Biblia? Na nitajie. Taja, toa sauti nikusikie.
Waefeso 6 mstari wa kwanza nao unasema, enyi watoto watii wazazi wenu katika Bwana, maana ndio haki. Zaburi 23 mstari wa kwanza nao unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Nimemaliza kazi ya leo.
Hiyo hiyo. Hongera sana. Mimi niache kisa mistari ya Biblia.